Ninajua unatambua fika kuwa mimi ni nani, ila kaa kwenye mipaka yako, sawa? Nakupa onyo, usirudie tena. Kaa kwenye mipaka yako. Utakapokuja kurudia tena, sitosema tena, utaiona rangi yangu ya pili, sawa? Unanielewa? Utakapokuja kurudia tena, huu ulimwengu hutokuja kuona kamwe. Umeelewa?
Naambia kipenzi changu.
Unajua nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Unamaanisha?
Bila shaka nami pia nakupenda sana. Kama yani 100%.
Basi, mimi kuna vitu nataka nikwambie vichache tu.
Ndio.
Najua kila kitu kuhusu. Najua una wanawake watoto. Ila katika wanawake mimi sio wa hivyo. Mimi ni mwanamke tofauti sana na hao uliokuwa nao.
Hapana baby, hapana, ni wewe tu. Siwezi kukuchiti na sina mwanamke mwingine zaidi yako wewe. Ni wewe tu, niamini na unielewe.
Nakupenda pia, na ndio maana nakwambia haya, kwa sababu mimi sipendi kuchanganywa changanywa na wanawake. Napenda kwenye madilisi yangu nikae peke yangu na ni handle mimi kama mimi peke yangu. Kwa hiyo kila unachokitaka utakipata ukiwa kwangu, chochote kile, kwa muda mwafaka, ila usije kuniumiza wala kunisaliti.
Hapana baby, siwezi kukusaliti, siwezi kufanya hivyo mpenzi wangu. I love you. Nakupenda sana.
Sawa, ila ukija kuteleza hata ukucha, I swear nitakupoteza.
Hey. Sawa, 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 nimekuelewa mpenzi wangu. Nimekuelewa sana. I love you.
I love you too, baby.
Kakaangu samahani. Nimekuita hapa kwa jambo nataka nikwambie kuhusu huyu mdogo wako. Maana mdogo wako na nikazidi sasa. Unajua kazidi ile kubadilisha wanawake, anaingiza leo huyu, kesho yule. Sawa? Hakuna duniani mkamilifu. Kila binadamu ana mapungufu yake. Lakini kwa sasa hivi kwa mwanamke alompata sasa, yani si mwanamke bali ni mtihani. Umeona huyu mwanamke nishashuhudia matukio mengi kupitia yeye. Watu wengi sana washapoteza maisha. Kwa hiyo sasa, endapo mdogo wako akiendelea kukaa na yule mwanamke, yani nahisi naweza akapoteza maisha kabisa kama wale ambao niliwaona. Ndio maana nikaamua nikuite wewe kama kaka yake, nije nikufikishie hili swala. Yaani inabidi ukae na mdogo wako chini, jaribu kumwelezea, maana mimi nimeongea mpaka nimechoka.
Sister, kwanza nashukuru sana kwa taarifa yako. Unajua mdogo wangu ni mbishi sana na nashindwa kuelewa, sijui kwa nini yupo hivi. Kashakuwa mtu mzima, yampasa Mpaka sasa awe anaishi na mwanamke ndani. Lakini kwa hii tabia anayoelekea nayo itafikia hatua atakuja kutupa lawama sana sisi ndugu zake. Nishamuonya sana na nishapeleka taarifa zake hadi kwa wazazi, lakini huyu kijana abadiliki. Labda nikwambie kitu dadangu, yule mimi ni mdogo wangu, tena mdogo wangu wa damu kabisa. Nashukuru sana kwa busara uliotumia mpaka sasa kuniita mimi na
Mama yangu. Yaani mama la mama kulalamika kote kule unaamua kuniletea zaidi nione kwamba una mtu wako au sio? Yaani unaniletea yani mtu wako, yani mnakaa na mtu wako yani kabisa magetoni kwangu, yani mlangoni. Wewe unanichukuliaje mshikaji?
Uko na shida gani wewe?
Sikiliza nikwambie, afu ninavyoongea usimstopishe, sijui unanielewa? Wa kwanza hata hamna tamaa. Wewe brother unanichukuliaje kwanza?
Dogo, naomba tuheshimiane. Mimi sijafuata mapenzi unajua hapa.
Nasema nini? Wewe mimi naingia maskani, nikirudi hapa tutasomana.
Wewe. Uko na shida gani wewe?
Sio una shida gani au unataka nilianzishe hapa? Unabaki hapo wenyewe.
Hebu toka toka toka.
Kwa brother, wewe umeyakanyaga.
Toka bwana. Wewe vipi?
Sema dua tu.
Hebu achana naye bwana, asipotezee mambo yetu. Hebu achana naye. Jamani.
Huu mtaa wenu kuna wauni sana.
Yaani kakaangu, ndio maana nakwambia, yaani hapa ni shida. Yaani sio mdogo wako, sio huyu, yaani ni tabu. Ndio maana nakwambia ni shida.
Anyway, naomba turudi kwenye mada. Sawa?
Sasa.
Kwa hiyo mimi ninachokuomba dadangu, hata wewe binafsi usichoke. Kaa naye ndugu yangu, jaribu kumpa mawaidha, huenda akakusikiza. Lakini na mimi nitachukua nafasi kama kaka, nitakaa naye na kumuelekeza hili swala. Vinginevyo kama unavyosema wewe ndo unaujua zaidi mtaa wako au mtaa wenu. Nisije ikafikia hatua nikampoteza mdogo wangu. Mimi kama kaka sitochoka, nitakaa naye. Labda nikuahidi tu, ila naomba ushirikiano wako juu ya hili limadi kubadilisha mwenendo wa mdogo wangu.
Basi sawa. Nitashukuru maana yaani kazidi kwa yule dada yule anayemuona yule.
Kwa hiyo nashukuru sana.
Haya, asante sana kakaangu.
Nashukuru sana.
Haya, haya, haya.
Tupo pamoja dadangu.
Sawa kakaangu.
Ah, sawa.
Haya.
Kasi, kuanzia leo mimi na wewe ndo basi tena. Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Kwa sasa hivi nishampata niliyekuwa namhitaji. Kwa hiyo muda wa kuhangaika na mapenzi yasiyokuwa na faida umekwisha. Na kuanzia leo usifike nyumbani kwangu, maana niliyempata ni mkorofi sana. Na utakapokuja litakalokukuta usinilaumu.
Beka, nimekufumania mara nyingi sana, lakini ni bado sijaachana na wewe. Ni ishara tosha kwamba nakupenda. Sijaona sababu ya kuachana mimi na wewe. Kama umepata mwanamke mwingine, mimi nitaendelea kukuvumilia.
Kase, nisikize nikwambie, nayo ndo maamuzi yangu, hatabadilika kamwe. Sijui unanielewa?
Sikiliza nikwambie Beka, sijapoteza muda wangu bure na sitoweza kuachana na wewe hata iweje. Kama ulihisi mimi ni mwepesi kiasi hicho, basi umefeli.
Ndugu wangu,
Naam.
nimekuja hapa, kuna masuala ya msingi kidogo, naomba unisikize kwa umakini sana.
Ndio.
Mimi nilikutana na mpangaji mwenzako, alinipatia taarifa zako ambazo unazifanya. Mi ningependa nikuulize, kwa nini ubadiliki mdogo wangu? Hivi unahisi utaishi hivyo milele? Kuna kipindi unatakiwa uitwe baba. Huu malaya unaofanya utakupeleka wapi mdogo wangu? Sasa basi, licha ya yote unayofanya, kuna kitu Kimeniumiza sana, aliniambia jirani wako. Kuna sehemu ambayo unaingia ambayo sio sahihi kabisa. Huyo mwanamke mimi simfahamu, lakini ana sifa mbaya sana. Umenielewa? Sasa basi, naomba uachane naye haraka iwezekanavyo, kwa sababu namna alivyoniambia wanaume wengi sana waliokuwa wanatoka naye washafariki. Sasa basi, mimi sipendi nikupoteze mdogo wangu, nakupenda sana, nahitaji tushirikiane katika masuala yetu ya kifamilia. Naomba uachane na huyo mwanamke, sio mzuri, atakupoteza.
Hapana bro, kwa hilo mimi sijakuelewa. Sikubaliani na wewe. Yule ni mchumba wangu, isitoshe ni mke wangu mtarajiwa. Kingine mimi ni mtu mzima, eh? Najua kipi kibaya na kipi kizuri. Bro, hutaki kuwa drive, eh? Bro, hutaki kuwa na maisha mazuri bro? Au mimi mdogo wako napenda kuwa niishi maisha kama haya bro, eh? Yule mwanamke ana pesa nyingi sana, suni familia yetu wote tunakuwa matajiri. Nisikilize mimi bro, eh?
Beka, ushaanza kuvuta bange?
Naam kaka.
Hivi hiyo ni akili yako nayoitambua mimi? Eh? Hebu naomba uniambie, unavuta bange? Sikiliza nikwambie, achana na ndoto za Linacha. Umeona wapi mwanamke wewe akujengee nyumba? Umeona wapi mwanamke atoke, mwanamke akupende, akununulie gari? Eh? Sikiliza nikwambie, hizo bange ulizozianza, hizo bange ulizozianza zinakupeleka pabaya. Tena inapaswa uache haraka iwezekanavyo.
Hapana bro, kwa hili mimi sikubaliani na wewe, na niko tayari kupoteza udugu wote kwa ajili ya yule mwanamke.
Mungu wangu, maskini mdogo wangu, umeingiliwa na dudu gani katika kichwa chako? Nakuuliza, umeingiliwa na mdudu gani kichwani mwako?
Nisikilize bro, nishagundua kumbe ndugu ndo mchawi wa maisha yako.
Ipo siku hiki kikao utakuja kukikumbuka, siku ambayo hutokuwa na msaada wa aina yoyote. Kama mimi kaka yako nimeamua kuja kukusihi, kukupa nasaha mdogo wangu, na kuona kabisa unazidi kupotoka. Hem, tizama umri uliokuwa nao. Ulipaswa kabisa utafute binti mzuri uishi naye. Wewe kwa umri huo, endapo utapopata maradhi, hebu jiulize utajiweka katika hali gani wewe? Eh? Nani atakusaidia wewe? Mdogo wangu, mdogo wangu nakupenda sana, ila endapo hutobadilika, endapo hutobadilika usije ukanilaumu. Mimi nishakwambia nimemaliza. Umenielewa?
Kama umetumwa, wapelekee salamu waliokutuma, waambie niko tayari kupoteza ndugu kwa ajili ya yule mwanamke.
Yaani bila matatizo mmefika kwa mganga Kise hapa. Hapa kike kikani kiumeni kiumeni. Yaani naweza nikakutibia matatizo yako kisera tu. Nimepigaje hapo?
Mganga, mimi nimekuja hapa nina shida na mpenzi wangu, lakini amebadilika sana siku hizi, yaani amekuwa haeleweki wala nini. Naomba umfanyizie kitu, yani anipende mimi, asifanye chochote, yani kila anachomwambia anielewe, kila anachomwambia akubali, kila anachosema aseme ndio.
Yaani pisikali chula. Watu wa kirasta wanasema rasta man together man pafapona. Mtoto nzuri kama wewe huwezi kugombania malonyalonya. Aya, nimepigaje hapo? Ila mimi nitakusaidia kitu, nitakupa dawa ukaweke kwake, ili napoamuka tu mambo mwemwele mwemwele mwemwele. Umensoma, umenkalili, nimepigaje hapo? Au wewe ulikuwa unatakaje?
Sawa mganga, mi hiyo dawa naomba unisaidie kwa sababu yani amebadilika, yani amebadilika. Sitaki angalie mwanamke yoyote zaidi yangu, yani kila anachosema anisikilize mimi, asisikilize mtu mwingine.
Yaani kuhusu hilo lina shida. Mi naweza nikatibu matatizo yako kisera tu, natibu king'anume, mmenielewa? Basi wewe nenda Mimi saa 8 usiku nitakuja nikukuta umejiandaa. Nimepigaje hapo?
Saa 8? Saa 8 kivipi mganga?
Yaani namaanisha nikukute ntupu, yaani kitu chuku chuku, ili niweze kukupaka dawa. Mumenielewa? Umenisoma? Mmepigaje hapo?
Mganga, mbona masharti yenyewe magumu?
Kama magumu, tia maji yalainike. Wewe si unataka mwanaume wako asitake mwanamke mwingine zaidi yako? Mbona mimi unanipa sharti gumu? Ukitaka ndo hivyo ufanye masharti ili mradi mumeo asiweze kwenda kwa watu wengine. Umesoma?
Basi sawa mganga, mimi nimekuelewa. Kwa kuwa nina shida nimekubali.
Ndio ninachotaka iko. Baadaye nitakuja nikupe dawa. Nikukute chukuchuku. Bila kitu. Umesoma? Unaweza ukaenda. Nasikia harufu, nasikia keki za madufu. Anakuja, anakuja, Sister P, anakuja, anakuja, Sister P. Wow.